Okay, mtazamaji wa Mandai TV, vita inaendelea kule Ukraine na Urusi, hakika imekuwa ni vita kubwa sana. Sasa mwigizaji na mtangazaji star wa Ukraine Pasha Lee ambaye Februari mwaka huu aliachia kazi na kujiunga na jeshi kwa lengo la kuitetea nchi yake dhidi ya uvamizi wa Urusi ameuawa. Pasha mwenye umri wa miaka 33 ameuawa wakati wa mapambano kufuatia kombora lililorushwa na Urusi katika eneo la Irpin kaskazini magharibi mwa Kiev. Sasa hii ni moja ya story ambayo inaumiza sana kwa wapenzi wa Pasha ambao walikuwa wanampenda na pengine wakimfuatilia kwa kina, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo jamaa alikuwa anaigiza, hakika alikuwa anaigiza vizuri na watu wengi walivutiwa sana, na hata alivyokuwa anatangaza, hakika alikuwa ni mtu mzuri sana, kila mtu alikuwa akipenda namna ambavyo anafanya na vitu kama hivyo. Sasa mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike, Moinfo Mo Update, ambaye nakupa update mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na kucomment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinatembelea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu kupitia hapa Mandai TV sisi hatunaga jambo dogo, kila kitu kwetu ni fursa, lakini tutakupa update zozote zinazoendelea kule Urusi na Ukraine.